The collapse of the Assad regime.
Kwa mara ya kwanza kabisa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kutoa kauli yake ya kwanza kufuatia mapinduzi ya rais wa Syria Bashar al-Assad ambayo yametokea siku ya leo baada ya serikali yake kuweza kupinduliwa na waasi nchini humo. Sasa Waziri Mkuu wa Israel kupitia kwenye akaunti rasmi kabisa ya Waziri Mkuu ya nchini Israel ambayo imeweza kutoa taarifa yake, aliweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na tukio zima la mapinduzi la nchi hiyo ya Syria. Sasa hapa nanukuu kauli ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hii ni siku ya kihistoria kwa Mashariki ya Kati. Kuanguka kwa utawala wa Assad, udhalimu huko Damascus, kunatoa fursa kubwa, lakini pia kumejaa hatari kubwa. Kuporomoka huku ni matokeo ya moja kwa moja ya hatua yetu ya nguvu dhidi ya Hezbollah na Iran, wafuasi wakuu wa Assad. Ilianzisha majibu ya mlolongo wa wale wote wanaotaka kujikomboa kutoka kwa dhuluma hii na ukandamizaji wake. Lakini pia inamaanisha kwamba tunapaswa kuchukua hatua dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea. Mojawapo ni kuvunjika kwa makubaliano ya kutenganisha majeshi kutoka 1974 kati ya Israel na Syria. Mkataba huu ulifanyika kwa miaka 50, jana usiku ilianguka. Jeshi la Syria liliacha nafasi zake. Tulitoa agizo kwa jeshi la Israel kuchukua nyadhifa hizi ili kuhakikisha kuwa hakuna jeshi la maadui linalojipachika karibu na mpaka wa Israel. Hii ni nafasi ya ulinzi ya muda hadi mpangilio unaofaa utakapopatikana. Vile vile tunatuma mkono wa amani kwa wale wote walio nje ya mpaka wetu nchini Syria, kwa Wadruze na Wakurdi, kwa Wakristo na kwa Waislamu wanaotaka kuishi kwa amani na Israel. Tunafuata matukio ya uangalifu sana. Ikiwa tunaweza kuanzisha uhusiano wa ujirani na uhusiano wa amani na vikosi vipya vinavyoibuka nchini Syria, hiyo ndiyo hamu yetu. Lakini tusipofanya hivyo, tunafanya lolote litakalohitajika kulinda taifa la Israel na mpaka wa Israel. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambayo ameweza kuitoa muda mfupi kutokea hivi sasa, na taarifa hiyo imelenga kuhusiana na tukio zima lililoweza kutokea nchini Syria la kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, ambapo amesema kwamba hatua hiyo imekuja kufuatia hatua ya Israel kuweza kuishambulia Hezbollah, na hapo nyuma kuna taarifa kwamba vita viliweza kusitishwa ndani ya siku 60 kwa sababu ya madhara ambayo yamekuwa yakitokea kipindi cha vita hivyo, na amesema kwamba Hezbollah na Iran ni wafuasi wakubwa sana wa Syria kwa sababu Irani anamsapoti Hezbollah na Hezbollah na Syria ni wamepakana mpakani tu, kwa sababu Lebanon na Syria ni nchi ambazo zimepakana kwa ukaribu kabisa. Hivyo Israel imesema kwamba wanatoa mkono wa amani kwa yoyote yule ambaye yuko nchini Syria au mipakani mwa Israel. Kama wataamua kuishi kwa amani, basi Israel itaunga mkono, lakini kama kuna vikundi vya kigaidi ambavyo vitaibuka na kuweza kutishia amani ya Israel, basi Israel itafanya kila namna au kila njia ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawalinda watu wa Israel na mipaka yake yote na hata watu ambao wanaishi nje ya Israel. Ni kama vile Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amefurahia hatua hii ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, rais ambaye ameondolewa madarakani wa nchi ya Syria. Ni kama vile anaamini kwamba kuna amani itakwenda kupatikana katika nchi ya Syria kufuatia hatua hii ya rais huyu kuweza kuondolewa madarakani. Sasa Benjamin Netanyahu ameweza kuitoa taarifa hii mapema sana, huku vyombo vikubwa vya habari duniani vikiendelea kuripoti taarifa hiyo kusema kwamba Israel imeweza kutoa kauli yake ya kwanza kabisa. Na kauli hii ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa kwamba huenda Israel ikazungumza chochote, na hatimaye sasa Israel imeweza kuzungumza chochote. Lakini vile vile Iran naye anatamaniwa kwa kiasi kikubwa sana, labda kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kuweza kuzungumza chochote juu ya hatua hii, kwa sababu tayari imeonekana kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa kufuatia hatua hii ya Rais Bashar al-Assad kuweza kuondolewa madarakani. Sasa Netanyahu pia na washirika wake nchi za magharibi pia nazo zimeweza kuzungumzia hali hii ambayo imetokea pale Syria, huku watu wengi wakisema kwamba labda huenda hata nchi ya Marekani ikawa ni chachu kubwa ya hatua hizi ambazo zimeweza kuchukuliwa za waasi wa nchi hiyo kuweza kuchukua hatua ya kuweza kumpindua Rais Bashar al-Assad. Na Vile vile mtazamaji, labda nikukumbushe tu hatua hii ambayo imefanyika hapa ya waasi kuweza kumpindua rais huyu. Sasa hivi kumekuwa kuna vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea katika nchi hiyo ya Syria. Bado waasi wameendelea kufanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana katika nchi hiyo, ambapo makundi ya kigaidi yameweza kushambulia benki kuu ya Syria na kuweza kuiba fedha. Makundi hayo ya kigaidi yamevamia benki kuu ya Syria na kuondoka na kiasi kikubwa cha fedha. Tukio hili linakuja wakati ambapo nchi hiyo inakabiliana na machafuko makubwa. Lakini vile vile kiongozi mkuu wa kijeshi wa jeshi la Syria aliweza kusema kwamba wanajeshi wake wa nchi hiyo wataendelea kuhakikisha kwamba nchi hiyo inabaki salama salmini na wataendelea kupambana na vikosi vyovyote vile ambavyo vina udhalimu ambao ni hasi kwa amani ya nchi hiyo. Raia wengi wanaamini kwamba sasa hivi ni tumaini jipya katika nchi hiyo linakwenda kuonekana au kupatikana kwa namna moja ama nyingine, na Waislamu kwa Wakristo wanaamini ni hatua sasa za mapema zaidi kuweza kuchukuliwa kufuatia kuweza kupinduliwa kwa rais huyu, kwani amani itakwenda kupatikana moja kwa moja. Na hata katika taarifa ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inaonekana kwamba anaamini kwamba ni hatua sasa za Syria kuweza kupata amani, na vile vile kama haitatokea upande nyingine kuweza kuingilia, kuweza kuchochea mzozo huu, basi hatua za amani zinaweza kuboreshwa zaidi katika nchi ya Syria. Inaonekana kwamba waziri mkuu pia Benjamin Netanyahu ni kama vile anajaribu kuleta uungwana na nchi ya Syria. Hata pia anaamini kuna makundi baadaye ambayo yanaweza kuibuka tena katika hatua hizi za mapinduzi ambazo zimeweza kufanyika. Huenda labda wenyewe waasi wakatofautiana au kuna vitu ambavyo vitafanyika vikapelekea amani ya nchi hii kuweza kuwa katika hali ya sitofahamu, hali ambayo inaweza kusababisha vikundi vingine kuweza kuibuka kwa baadaye. Sasa hiyo ni taarifa ya awali kabisa ya waziri wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu. Ameweza kuzungumza kwa kina kabisa na kutolea ufafanuzi juu ya tukio hili ambalo limeweza kutokea. Na hapa mtazamaji, nakuachia kipande kidogo cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu uweze kukitazama, kisha uniambie kwenye comment kwamba hatua hii unaichukuliaje waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuweza kutoa taarifa yake ya kwanza kabisa au kuweza kutoa neno lake la kwanza kabisa kufuatia mapinduzi ya rais wa Syria Bashar al-Assad.
Action against Hezbollah and Iran, Assad's main supporters. It set off a chain reaction of all those who want to free themselves from this tyranny and its suppression. But it also means we have to take action against possible threats. One of them is the collapse of the Separation of Forces Agreement from 1974 between Israel and Syria. This agreement held for 50 years. Last night it collapsed. The Syrian army abandoned its positions. We gave the Israeli army the order to take over these positions to ensure that no hostile force embeds itself right next to the border of Israel.